أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على الهادي إلى الخيرات محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات. أما بعد، فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تكفنا من شرور الحادثات برحمتك يا أرحم الراحمين. Kabla hatujaendelea mbele, kwa wale ambao walikuwa wanahudhuria darasa hizi tangu mwanzo, darasa zetu tumeanza Jumanne, Jumatano, leo Alhamis, siku ya tatu. Kwa wale ambao walikuwa wanazihudhuria hizi darasa tangu mwanzo, napenda kuwapa habari ya kwamba mpangilio wa darasa hizi umebadilika kidogo. Darasa Zangu zile ambazo nazifanya mimi kuanzia wiki inayokuja itakuwa ni Jumapili na Jumanne peke yake, kama vile mwaka jana. Jumapili na Jumanne peke yake kama vile mwaka jana, kwa sababu nimeonelea kwamba time nyingine ni time za watu wako makazini, hawana nafasi ya kuja hapa. Mimi walhamdulillah, huu mwaka ambao umeanza Ramadhani hii sijakuwa na tatizo lolote la kiafya, lakini watu wengine wakidhani kwamba mimi afya yangu si njema, lakini sina tatizo lolote, walhamdulillahi rabbil alamin. Walakini nabadilisha kwa sababu ya kitu ambacho kimenitia huzuni. Natoka mbali, nikija hapa wanaosikiliza darasa watu wawili watatu, ilhali ya kwamba usiku mzima nimefanya utafiti kupanga mambo makubwa kabisa ya kimungu ambayo nije niyaseme hapa, lakini ukija una watu wawili watatu, imenivuta nguvu kusema kweli. Kwa hivyo narudisha ile hali ya zamani ya Jumanne na Jumapili, lakini Jumapili hii ijayo kuna kijana wetu ambaye alikuwa ashapanga darasa zake hapa, na muata Jumapili hii aendelee na darasa yake. Sisi inshallah tutaanza Jumanne. Hivyo basi nikiondoka leo hapa kurudi hapa mpaka Jumanne insha Allah taala. Ya Jumapili tunamwachia yule kijana ambaye alikuwa amepanga darasa yake aikamilishe, alafu sisi tutaanza Jumapili nyingine inshallah. Huo ujumbe wangu mzuri kabisa ambao hauna matatizo yoyote ndani yake. Tunamuomba Allah jalla jalalu atupe nguvu, uzima, atuwezeshe uwezo wa kuifanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upo pamoja na mimi imamu, nafikiri naona uko mbali kabisa. Upo na kuwa hapa. Kwenye darasa iliyopita, darasa yetu ya jana, tumetaja sababu tatu za zitakazowafanya watu waingie peponi. Miongoni mwa sababu nyingi ambazo zitakuja, ambazo sijui zitakuwa ni ngapi, lakini ziko nyingi. Mimi nimesema kwamba msahafu wetu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kina sura 114. Zile sababu zitakazowafanya watu waingie peponi mwaka huu nimezitoa kutoka katika sura 12, sura 12, na wala sidhani kama tutamaliza kuzitaja hizo, lakini msahafu wetu una sura 114. Ndani Allahu jalla jalalu ametaja asbabu zitakazowafanya watu waingie peponi. Hakuna atakayeingia peponi hivi hivi kirahisi rahisi, labda yule ambaye amepata zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda katika pepo, mpaka tumeifanya kazi kubwa kabisa. Kwa hivyo kuanzia darasa zetu za juzi mpaka jana tumetaja sababu tatu zitakazowafanya watu waingie peponi. Sababu ya kwanza kubwa kabisa, al-imanu billahi ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti uwe na imani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alokuumba, muumba wa ulimwengu huu, uwe umepata moja miongoni mwa sababu ambazo zitakupeleka peponi. Sababu ya pili ni al-amalu as-salih, amali njema, uwe unatenda mambo mema ambayo mambo mema hayo yatakurahisishia wewe kwenda peponi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa umbali tukataja sababu ya tatu ambayo inshallah itakuja kwenye darasa yangu hii, ambayo ni al-khabitu Wabashiril mukhbitin, Mwenyezi Mungu anasema wape bishara wale wanyenyekevu ambao ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti uwe mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua unyenyekevu Kiswahili ni kutokuwa na kibri. Kuna watu wengine katika ulimwengu huu wanaishi wanakwenda na kiburi, hata wanamfanyia kiburi Mola wao. Lakini mtu ambaye aitaka pepo sharti awe mnyenyekevu. Hivyo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeyatukua maneno hayo kutoka katika aya zifuatazo: aya 25 ya surati al-Baqara, aya ya 82 kadhalika surati al-Baqara, aya za 2 mpaka 4 za surati al-Anfal, aya za 34 mpaka 35 katika surati al-Hajj. Kwenye darasa hii nitaitaja ile ambayo iko katika surati al-Hajj, wale ambao darasa iliyopita hawakuisikia wapate kuisikia vizuri. Kwenye aya za 34 na 35 Allahu jalla jalalu amesema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa likulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wabashshiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal-muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maneno mazuri kabisa ya Allah jalla jalalu. Nasoma tena ya kuingia katika moyo wako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa likulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal-muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Asema Allah jalla jalaluhu, walikulli ummatin, kila umma miongoni mwa umma zilizopita, umma nyingi zimepita katika ulimwengu huu. Kila umma miongoni mwa umma zilizopita, ja'alna mansaka, tuliwawekea pahali maalum kwa kuchinja wanyama wao kwa ajili ya kutoa sadaka. Kila umma miongoni mwa umma zilizopita. Walikulli ummatin, na kila umma ja'alna mansaka, tuliwawekea pahali maalumu pa uchinjaji. Ummati Muhammad umewekewa pahali gani? Nani atainua mkono niambie? Ummati Muhammadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea pahali gani pa kuchinja wanyama wao? Tarudi baadaye. Liyadhkuru isma Allahi, ili wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu pale wanapochinja, bismillahi Allahu Akbar. Liyadhkuru isma Allahi, ili wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu hapo wanapochinja. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya wale aliowaruzuku miongoni mwa wanyama hoa, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo. Watu wachinje hapo, wataje jina la Mwenyezi Mungu. Kila anayechinja bismillahi Allahu Akbar, kila anayechinja bismillahi Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ameweka pahali maalum Ili watu wende walitaje jina la Mwenyezi Mungu hapo kwa kuchinja wanyama, shukurani kulingana na riziki ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumewekewa wale wanaokwenda al-Hajj. Rafiki yangu ushakwenda al-Hajj? Ushakwenda? Umewahi kuchinja? Ukuwahi kuchinja? Kwa nini wewe umekwenda al-Hajj? Alichinjiwa aje? Ulichinjiwa? Wanaokwenda al-Hajj kuna pahali maalum watu huchinja kule Maka. Kufika pale watu washatoka Arafa, wamesimama Arafa, wanakuja zao mpaka Muzdalifa, wanakuja zao mpaka hapo pahali pa kuchinja, ili walitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule Maka. Umma wote wa Kiislamu, yule ambaye amepata nafasi ya kwenda zake Maka kwenda kuhiji, akiwa anayo nafasi anaambiwa achinje. Kama hana si lazima, kama hana si lazima. Lakini kama umehiji, umefanya umra tamattu, inakubidi ukiwa umefanya tamattu siku 3 ufunge kule na siku 7 uje ufunge kwenu, kama hukuwahi kuchinja. Kama umechinja hakuna lazima ya, kama umewahi kuchinja hakuna lazima ya kufunga. Kwa hivyo wale wanaokwenda al-Hajj ndio Mwenyezi Mungu anawakumbusha hapa, walikulli ummatin ja'alna mansaka, kila umma tumewawekea pahali pa kuchinjia, liyadhkuru isma Allahi, ili wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa juu ya kile ambacho amewaruzuku miongoni mwa wanyama hao. Fa ilahukum, kwa hivyo basi Mola wenu ilahun wahidun, ni Mola mmoja peke yake Allah jalla jalal. Falahu, kwake yeye Allah, aslimu, jisalimisheni. Wabashiril mukhbitina, na wape bishara njema wale wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina, wale ambao idha dhukira Allahu, likitajwa jina la Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hufanya kichwa. Wakisikia Allah iwatajwa nyoyo zinafanya kichwa. Wape bishara kadhalika wasabirina, na wale ambao wanakuwa na subra, ala ma asabahum, juu ya yale matatizo ambayo yamewafika. Walmuqimi as-salati, na wape bishara njema wale wanaosimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao kile tulichowaruzuku na wao anatoa kuwapa wenzi wao, kadhalika pia hao wape bishara njema. Allahu jalla jalalu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo tumeyapitia kwenye darasa yetu ya jana inshallah. Bado tuko katika kutaja sababu za mtu kumpeleka peponi, sababu zinazompeleka mtu peponi. Tukija katika neno lake Allahu jalla jalalu, wabashiril mukhbitina alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wape bishara wale wanyenyekevu ambao pindi Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao hufanya kicho. Huwa hapo kumetajwa hizo sababu kama nilivyosema hivyo, lakini wanavyuoni wanauliza ma hiya asbabu alkhawf, sababu za mwanadamu kumuogopa Mwenyezi Mungu ni zipi? Ni kila mtu anamuogopa Mwenyezi Mungu? Sio kila watu wanaogopa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Wengine hawajali, wengine hawajali, hawajali kabisa. Na yule asiyejali ndiye yule ambaye husikia mwadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar, labda akiwa yuko kitandani alala, akazidi kuvuta shuka akajifunika. Wenzio watoka kwenda msikitini, yeye yuko hapo hatoki, hajali kwamba kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hiyo labda ni sala alfajiri, anatakikana ainuke aende akasali, pengine labda yuko karibu na msikiti, wala asijali. Kwa hivyo kuna watu wengine hawamjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zipi sababu za kumfanya mwanaadamu amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Wanavyuoni wanasema ma hiya asbabul khawf min Allah subhanahu wa ta'ala, ni sibi sababu za mwanadamu kumuogopa Mola wake. Katika kupekua pekua na kufanya uchunguzi, sababu kubwa kabisa ya mwanadamu kumuogopa Mwenyezi Mungu tutaikuta baada ya kumjua man huwa Allah, Mwenyezi Mungu ni yupi, ni nani? Yule ambaye ukimuuliza Mwenyezi Mungu ni nani, amjua ni nani, huyo ndiye anayeogopa, anaweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Kuna watu wengine katika ulimwengu huu maskini wanatembea tu, lakini hawamjui Mwenyezi Mungu ni nani. Watu wengine leo utawasimamisha waulize maswali kumuhusu Mwenyezi Mungu, unaweza kupigana nao, hawamjui Mwenyezi Mungu ni nani. Mbona umekasirika? Nasema maneno mabaya. Changamka basi. Usikasirike. Ukasirika utanifanya siweze kusema vizuri, na wewe uko karibu yangu hapo. Kuwa na bashasha mpaka umjue Mwenyezi Mungu ni nani, ndipo naweza kumuogopa. Kama humjui Mwenyezi Mungu ni nani, huwezi kumuogopa. Tunaweza kumjua Allah Jalla Jalalu chamilecho wanavyoona, ikiwa kwanza tutaijua Suratul Ikhlas. Kama tutaijua sura gani? Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ni sura gani? Qul huwallahu ahad. Kama tutaijua Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tukijua hiyo sura vilivyo, tutamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Kama hatukuijua sura hiyo vilivyo, hatuwezi kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Kwanza tuje katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi, ukifungua fungua katika kitabu cha Imam Tirmidhi utakuta maneno haya yanayofuata. Amepokea Imam Tirmidhi kutoka kwa mwanachuoni Ubaidillah bin Musa, hadithi mursal. Sitaki kuwahuji mambo ya mursal ni nini, manake yana kazi yake na katika hadithi inaitwa ni mursal. Amepokea kutoka kwa mwanachuoni mwingine Abul Aliya. Huyu Abul Aliya anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakara alihatahum, aliwataja waungu wao, aliwataja waungu wa Makureshi, kina Lata, kina Uzza, kina Hubal, walikuwa ni waungu wa Makureshi zamani. Mtume aliwataja sallallahu alaihi wasallam wao Makureshi, faqalu, wakasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, unsub lana rabbak, tutajie nasaba ya Mola wako, tutajie nasaba ya Mola wako. Unsub lana rabbak, tutajie nasaba ya Mola wako. Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa atahu Jibril alayhi salam, hapo hapo Jibril akamjia kutoka mbinguni, bihadhihi sura, akiwa amemletea sura hii, Surat al-Ikhlas.
Wao wamesema tutajie nasaba ya Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam kutoka huko juu, akamleta kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na surat al-Ikhlas, akamsomea a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamsomea sura hii Mtume alayhi salatu wasalam, akawasomea Makoreshi hiyo sura. Wao walimwambia tutajie nasaba ya Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril kutoka mbinguni huko kuja kumsomea Mtume alayhi salatu wasalam hiyo sura, na yeye Mtume alayhi salatu wasalam akawasomea Makoreshi sura hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwathibitishia ya kwamba hivyo Mwenyezi Mungu ana nasaba, hana nasaba. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wewe ukiambiwa hebu simama kijana wangu na mniambie ina maana gani Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wataka kuniambia hiyo jawabu nyepesi hiyo? Waweza kutoa majaji, lakini Mwenyezi Mungu ni kweli kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana yoyote anayefanana naye. Akawajibu Makoreshi. Makoreshi wakawa hawana jawabu. Wao kila mtu akisimama mbele za watu akitaja nasaba yake tangu mwanzo mpaka mwisho. Wakamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tutajie nasaba yako. Mwenyezi Mungu hakuyakutaka maneno hayo, akamtuma Jibrili hapo hapo. Jibrili anasafiri kutoka mbinguni na kwenda pahali pengine popote akiwa na mbawa 700 katika kiwiliwili chake, yuenda kiajabu kabisa. Akaja akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizo aya ambazo nimewasomea nyinyi, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuje katika tafsiri za wanavyuoni, naomba mnisikize kwa makini kabisa. Tuje katika tafsiri za wanavyuoni, kwanza tuguse hiyo aya ya kwanza, qul huwallahu ahadun. Kiswahili nitasema Mtume aliambiwa ni Mola wake, qul, sema uwaambie watu wako, huwa yeye Mwenyezi Mungu, Allahu peke yake, Allahu yeye Mwenyezi Mungu, ahadun ni mmoja peke yake. Imamu mwanachuoni Al-Qurtubi katika kitabu chake katika tafsiri hiyo akasema maneno yafuatayo, ai yani Mwenyezi Mungu yukusudia ya kwamba yeye alwahidu ni mmoja, alwitru, witru ni kitu kisichogawanyika. Ukiambiwa waswali witri, unaswali rakaa moja au tatu au tano au saba au tisia au 11. Kila kitu kisichogawanyika ndicho kinachoitwa witri, ndicho kinachoitwa witri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chambilisha na maneno haya, alwahid ni mmoja, alwitru ambaye yeye peke yake, yeye peke yake pale alipo, yeye peke yake. Jana nilisema maneno makubwa hapa, leo naona sura nyingine mpya hazikuwako. Ngoja wakumbushe neno moja katika maneno niliyoyasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, wa huwa ala ma kana kabla khalqi almakan. Mwenyezi Mungu yuko pale pale alipokuwa kabla hajaumba pahali. Wengine wakafunga maneno neno masikio kwa maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yuko pale pale alipokuwa, kijana wangu, kabla khalqi almakani, kabla hajaumba pahali. Ardhi ni pahali, mbingu ni pahali, ndiyo sio? Mbingu na ardhi zimefanya kuumbwa. Kabla hazijaumbwa hakukuwa mbingu wala ardhi, wala hakukuwa miti wala majabali, hata maji tunaokunywa alikuwa hakuna. Yamefanya kuumbwa ni nani? Ni Allah jalla jalal. Kwa hivyo kabla Mwenyezi Mungu hajaumba maji ilikuwa hakuna maji. Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba mwanadamu ilikuwa hakuna mwanadamu kabisa. Kabla hajaumba miti na milima ilikuwa hakuna miti wala milima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipo yupo hapo hapo hata kabla hajaumba pahali. Maneno haya yameingia akilini, yaingize katika akili. Hii huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye pale alipokuwa tangu siku hizo mpaka sasa yupo hapo hapo, na vile vile alivyokuwa, hana mabadiliko yoyote. Ndiyo maana ya alwitru. Mwenyezi Mungu ni mmoja, witr alladhi, ambaye la shabiha lahu, hana mfano wake, wala nadhir, wala hakuna ambaye anaweza kufanana na yeye, wala sahiba, wala hana rafiki kama vile mke au nini, hana rafiki, wala walad, wala hana mwana, wala sharik, wala hana mshirika, peke yake. Ndiyo maana ya qul huwallahu ahadun, waambie yeye ni Mwenyezi Mungu ahadun, peke yake, hana mwenziwe anayefanana naye kabisa, yeye peke yake katika ulimwengu huu. Aya ya pili, tusiende mbali sana huko. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu as-Samad. As-Samad, Kiswahili chetu tunachoweza kukijua hivi sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala as-Samadu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote, ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Allahu as-Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Ukiwa na haja zako zote duniani, muelekee nani? Muelekee Allah jalla jalalu, usije ukapotea ukaenda pahali pengine pasipofaa. Elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Wanavyuoni wetu wametafsiri tafsiri nne katika hili neno as-Samadu. Nisikizeni kwa makini, hizi nitawaambia. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu. Katika ulimwengu huu kuna wanavyuoni wanaitwa ni wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu, wakasema as-Samadu, maana ya neno samad, maana yake as-sayyidu ni bwana, alladhi, ambaye yusmadu ilayhi, anakusudiwa yeye peke yake, fi nawazil, katika mikasa, wal hawaiji, na haja zote. Ndiyo maana ya as-samad. Mwenyezi Mungu peke yake peke yake kabisa ndiye anayekusudiwa kwa haja zote. Alafu yeye ni bwana ambaye watu wanatakikana katika haja zao walizonazo na matatizo yao walionayo, yote hayo wampelekee nani? Wampelekee Allah jalla jalalu. Ndiyo maana ya kwanza kabisa ya neno as-samad. Pili, neno jingine la wanavyuoni ambao hawakutaja majina yao, wakasema as-samadu, neno as-samad, qul huwallahu ahadun Allahu as-samad. Wakasema maana ya neno as-samad, ad-daimu al-baqi, ni yule ambaye atadumu milele na atasalia milele. Alladhi, ambaye lam yazal, hajaacha kuwa, wala yazal, wala hatoacha kuwa. Mwanadamu yuko ulimwenguni, lakini ankuja kwa muda maalum, baada ya miaka 80 huyo anaitwa marehemu.
Alikuwa akijigamba kabisa katika ulimwengu, lakini iko siku itakuja awe hayuko, labda pia watu wamsahau, watu wamsahau. Akimtamani yenda kuzuru kaburi, aambiwe hili ndilo kaburi la mtu wako hili, lakini ni hilo kaburi tu, ukifukua pia hakuna mtu. Kwa hiyo mwanadamu atakuja katika ulimwengu na iko siku atasahauliwa kabisa, kama vile tulivyowasahau watu wengine, kama vile ambavyo tumewasahau watu wengine, hawakumbukwi kabisa, ambapo walikuwa katika ulimwengu huu majina yao yakitajwa yako juu kabisa, lakini sasa hata kutajwa hawatajwi. Yule anayemkumbuka mtu wake husema basi tumtilieni Fatiha. Ukitia Al-Fatiha hiyo unayosema, baada ya Al-Fatiha wasema nini? Waomba Mungu. Wamuomba nani? Wamuomba Allah jalla jalalu. Yule Mungu Mwenyezi Mungu mpaka umuombe kwa unyenyekevu. Bila kumuomba kwa unyenyekevu hawezi kukubali dua yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawataka wanyenyekevu, ndio akasema wabashiril mukhbitin, wape bishara njema wale wanyenyekevu ambao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakasema as-samadu maana yake ad-daimu al-baqi, ni yule ambaye atadumu milele na atasalia milele, alladhi ambaye lam yazal, hatoacha kuwa au wala yazalu wala hatoata kuwa. Ndiyo maana ya neno as-samad. Tafsiri ya tatu ya neno as-samad ni tafsiri ya sahaba Abdurrahman bin Sakhar. Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba mashuhuri kabisa, watu wanamuita Abu Huraira. Abu Huraira jina lake anaitwa Abdurrahman bin Sakhr. Bin Sakhr ndilo jina lake. Abu Huraira ni jina la kama la kutaniwa hivi, ndio anaitwa Abu Huraira. Sahaba Abu Huraira aliotangaa sana miongoni mwa masahaba, tafsiri yake ya neno as-samad akasema as-samadu almustaghni an kulli shay'in, ni yule ambaye amejitosheleza na kitu chochote katika ulimwengu huu. Allah jalla jalalu hana haja ya chochote. Almustaghni an kulli shay'in, an kulli ahadi, alojitosheleza na yoyote. Walmuhtaju ilayhi kulli ahadin, na kila mtu anamhitajia yeye. Watu katika ulimwengu huu leo, wale ambao wamesilimu, wale ambao wameamini, na kuna na wale ambao bado hawajasilimu, hawajaamini, lakini mambo yao yote wanamhitajia nani? Allahu jalla jalalu. Hakuna aweze kusema mimi kwani nahitajia nini, nina haja gani mimi katika ulimwengu huu? Atakuwa yajidanganya, atakuwa yajidanganya. Kesho na kesho kutwa aweza kubwabwa ni mshipa akamhitajia daktari, akabebwa na gari mpaka akapelekwa kwa daktari, akaenda akabwagwa hospitali huko. Daktari amwangalie, aseme huyu anahitaji operation hii. Hii operation, mtu akifanya operation siouliwa huyo. Kufanya operation hujui utaamka wala hutoamka. Maana wengine hudungwa sindano ya kufa, ingawaje yuwapuma lakini hayuko ulimwenguni. Daktari amdunge sindano amuua. Naam, aweke sign kabisa kwa kwamba mimi nitafanywa hivi, nitafanywa hivi, chochote kitakachotokea niko radhi. Mwenyewe anatia saini, anadungwa sindano, yuauawa. Aambiwa huyu inshallah atapata fahamu baada ya masaa 6 au 7. Masaa 7 yakipita, watu watakuwa saa zote waangalia tena. Sawa. Ndio binadamu alivyo, kiumbe dhaifu. Kiumbe binadamu anamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mwenyezi Mungu hana haja na yeye. Mwenyezi Mungu amewaleta waja wake katika ulimwengu huu, haina maana kwamba yeye ana haja na wao. Analeta tu mwenyewe. Mwenyewe analeta tu. Awapa kila kitu, awapa riziki, afanya kila kitu, analeta tu mwenyewe, hana haja nao. Ndio maana lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tena as-samad ambaye hahitaji chochote katika ulimwengu huu, lakini waja wake waliowaleta wanamhitajia yeye. Usije ukafanya kiburi hata siku moja ukadhani ya kwamba wewe humhitajii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau ya kwamba unamhitajia Mola wako katika mambo mengi kabisa. Tafsiri ya mwisho katika tafsiri hizi za As-Samad ni tafsiri iliyochukuliwa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas. Sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akasema, as-samadu alladhi yusmadu ilayhi, ni yule ambaye anakusudiwa yeye fil hajati, katika haja zote. Haja zote zilizoko katika ulimwengu huu watu wanamkusudia nani? Wanamkusudia Allah jalla jalalu. Na hiyo ndiyo tafsiri kubwa ambayo wanazuoni wengi kabisa wameitegemea tafsiri hiyo kwa ajili ya maneno yake makubwa makubwa ambayo ni mazuri kabisa. Sioni vizuri pale, yasemaje time pale pale pale, naona leo sioni vizuri, si kwa nini pame, kwa nini giza tu. Haya, tuje kwenye aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Katika lugha ya Kiarabu lam zinaitwa ni harfu nafi, harufu za kukanusha, harfu nafi, harufu za kukanusha. Lam, popote ukiona lam hiyo ni ya kukanusha. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, ndio munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Hivyo lam ni harufu ya kukanusha. Hapa lam yalid, Mwenyezi Mungu hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa. Tulitafsiri ngoja tulichukua hivi hivi, Mwenyezi Mungu hakuzaa. Mwanadamu yuwazaa, kwa kule kuzaa kwake tu anapata matatizo. Akizaa mwana, alikuwa hana mwana hapo zamani, mara ankwenda oa, ndoa yake imempatia mwana. Ankuja mwana, walikuwa ni wawili, wankuwa wangapi sasa? Watatu. Wankuwa watatu, yeye na mkewe na mwana wao. Huyu mwana basi atawaendesha mbio wale baba na mama kweli kweli. Huyu mwana ushaona, atawaendesha mbio kabisa. Mara hichi ana tatizo hili, mara ana tatizo hili, mara ana tatizo hili, mara yualia, ajui hawajui yualia nini. Wambembeleze, wambembeleze, washindwe, wenda kwa daktari, wambembeleze, daktari ambembeleze, ambembeleze, pia ashindwe. Basi ambie rudi naye nyumbani, mimi sijui la kumfanyia, au basi tumlaze kijitoto kidogo. Mwanadamu akizaa anajiletea matatizo, kwa sababu utapata mwana wa kwanza, wa pili, wa tatu, ushakuwa na timu katika nyumba yako. Ushaona, utahitajia mankuli, lazima uwe na pesa za kuwalisha watoto wako, kuwavisha. Umefika umri wa kwenda skuli, lazima uwasomeshe, lazima uwasomeshe. Zamani watu walipata nini, maskini walipata bahati mbaya, kuna wengine hawakusoma katika ulimwengu huu. Watu wanasoma, yeye hakusoma. Ukimpa karatasi hata ajui ya 80, yuigeuza hivi, akigeuza hivi, hakusoma maskini. Lakini ukizaa leo unajiletea mambo mengi kabisa na ambayo lazima ujitayarishe nayo. Akija akiwa mkubwa mtoto, mimi mwenzenu na watoto wakubwa, ukiniona utafikiri ndugu zangu, utafikiri niseme nini, si wanangu, ni ndugu zangu, mimi ndiye mkubwa wao, lakini wanangu nimewazaa mwenyewe. Lakini saa nyingine utaambiwa, we baba wafanya nini bwana, si hatutaki mambo haya. Nawaambia basi nisameheni. Kwa hiyo ukizaa unajiletea matatizo. Usidhani kwamba ukizaa utabakia hivi hivi na raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yalid, hakuzaa, walam yulad, lam yalid walam yulad, wala hakuzaliwa.
Aya pili hiyo, lam yalid wa lam yulad. Nitaka kusema neno kubwa lakini naliacha. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwenye maneno haya makubwa yasiyokuwa na mfano tunakuta majibu chambilisho wanavyuoni ya wale ambao wameleta madai yasiyokuwa na maana yoyote. Tuje katika hizi aya za Qur'an, tuje katika hizi aya za Qur'an mbili, aya 30 na 31 za surati At-Tauba. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa surati At-Tauba. Kwenye aya 30 na 32 hadi 31 Allahu jalla jalaluhu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Aya 30 na 31 za surati At-Tauba. Soma tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dun arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat alyahudu, na walisema Mayahudi, Uzairun ibn Allah, Uzair ni mwana wa Mungu, ni kiumbe kama wao binadamu. Wakasema Uzair ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara, na wakasema manasara, al-Masih ibn Allah, Masihi ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika, hayo qauluhum bi afwahihim, ni maneno yao wanayasema kwa midomo yao tu. Yudhahiuna, wanayafananisha qaula alladhina kafaru min qabl, maneno ya makafiri waliokuweko kabla yao. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani watu hao. Anna yufakun, vipi wanakwenda kinyume na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya makasisi wao, wa ruhbanahum, na watawa wao, arbaban, ni waungu, min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Wal Masih ibn Maryam, na wamemfanya Masihi vile vile mwana wa Maryam wanaye ni Mungu. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liyabudu ilahan wahida, ila wamwabudu Mola mmoja. La ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Subhanahu, kutakasika na kila aina ya upungufu ni kwake yeye. Amma yushrikuna, na yale ambayo wanamshirikisha nayo.
Ametakasika kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya hii tunazugusia maneno mambo yafuatayo. Tunagusia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tukisema, tukitamka, tukisoma Uzairun, watu wengine wanatia dhummateni Uzairun, alafu wanasema Ibnullah. Wengine hawatii dhummateni, wanasema Uzairu ibnullah. Tukisoma kisomo cha Uzairun ibnullah, kuna kauli mbili za wanavyuoni. Tuna kauli mbili za wanavyuoni. Kauli ya kwanza, Uzair itakuwa hilo ni jina la kiumbe binadamu. Katika lugha ya Kiarabu, wale watu wa lugha ya Kiarabu wanasema ni mubtada Uzair. Uzairun ni mubtada, maneno ya kinahau hayo, labda huyu wajua, labda wewe wajua nahau. Unajua nahau? Haya, labda huyu kijana wangu jana naona niuliza mambo ya hayo kina Uzair inaitwa ni mubtada, ibnu inakuwa ni habari ya mubtada. Kwa hivyo ni habari na ni mubtada na habari yake. Uzair ni mwana wa Mungu. Ni nani aliyesema kwamba Uzair ni mwana wa Mungu? Si maneno ya urongo hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawalaani watu hao, akasema wanafananisha na maneno waliyosema kumuhusu Isa ibn Maryam. Pia Isa ibn Maryam wao wakasema ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini Isa ni mwana wa nani? Wa Maryam, anzaliwa bila ya baba. Wao wanaona ajabu kiumbe kuzaliwa bila ya baba, lakini Mwenyezi Mungu si ajabu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo, kama tulivyosema jana, anasema kun fayakun. Kwa hiyo Isa ibn Maryam amekuja ulimwenguni akiwa na baba tu, hana mama. Si unajua hiyo eh? Ana mama tu, hana baba, ana mama peke yake. Ndio maana Qur'ani ikasema Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam. Lakini wewe ukiitwa na jina la mamako, watu watakuuliza sana, mbona wewe unataja na jina la nani? La mamako. Kwa sababu kawaida mtoto anazaliwa la chanzo chake ni baba. Baba na mama wanakutana, ndio wanakuwa ni sababu ya kupatikana yule mwana. Kwa hivyo unaitwa jina la babako kwa sababu unapewa heshima. Lao utataja na jina la mamako na si kweli ulivyo, watu watakudharau. Lakini Isa ni mwana wa Maryam, ankuja katika ulimwengu kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuja malaika akaja akavivia katika ninino mdomo wa Maryam, akazaliwa, akaingia Isa katika tumbo la mamake, akaja akazaliwa mtoto. Na yeye mwenyewe alipoulizwa akasema mimi ni mwana wa Maryam. Lakini Mayahudi walisema Uzairi ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba wanasema maneno ya urongo. Uzairi si mwana wa, bali ni kiumbe kama viumbe wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta katika ulimwengu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki kuyasema maneno mengi hayo, maneno makubwa makubwa ambayo kusema kweli wakati wetu naona umekwenda. Neno jingine ambalo nataka kulisema, waqalat alyahudu, na walisema Mayahudi. Mayahudi hao Mayahudi ni kina nani? Nani ambaye atanitajia Mayahudi ni kina nani ndugu zangu? Watu hutukanana akamwambia mwenziwe kwenda Myahudi wewe. Au hamjasikia matusi haya? Nenda Myahudi wewe. Myahudi ni nani? Mtu ambaye hana dini ni Myahudi. Na wafuasi wa Nabii Musa ndio Mayahudi.
Sababu ya ule ufuasi tu wakaitwa Mayahudi. Sitakuwa lazima kuna mtu mwingine ambao wao wanaofuata wale kwa sababu ya wao kuitwa Mayahudi. Hawakutana kama Isa na Musa, bali mbali kabisa huko. Huyu miaka ni Musa miaka iliyopita, Yahudi akuja nyuma, ni Isa kuja nyuma kabisa, hata hawakuonana. Lakini kwa nini waliitwa Mayahudi?
Sababu ya mtoto mmoja wa Yakubu ambaye kwa jina alikuwa akiitwa Yahudha, ndo akanasibisha na huyu mtoto mkubwa wa Yakubu ambaye anaitwa Yahudha katika kauli, baadhi ya kauli.
Nikupe kikuza sauti kwa kusikia watu wewe
Ishaelezea, ushafika ujumbe.
Ati mmemsikia ustadhi anasema nini? Hakusikia. Mpe kikuza sauti. Nataka changamke manake aneneno kidogo. Wapi kukuza sauti? Chukua uwaambie.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Hii neno Yahudi, wanachuoni wametofautiana kutambulisha Yahudi nani au Mayahudi kina nani. Kuna kauli ambayo inasema Yahudi imetokana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Musa pamoja na watu wake walipo, baada yani watu wake walipokosea, halafu wakataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wakatumia neno inna hudna ilaika, inna hudna ilaika, e Mwenyezi Mungu, sisi tumerudi kwako kulingana na yale makosa tuliyoyafanya. Sasa likachukuliwa neno hili hudna, kwa maana tumeregea, hudna ndio likachukuliwa, hawa wote wakaitwa jina hilo la Mayahudi. Hii ni kauli. Kauli nyingine wanasema kuwa kuna mtoto mkubwa wa Yakubu, katika watoto wa Yakubu ambaye alikuwa akiitwa Yahudha, kwa jina Yahudha, lakini Waarabu walibadilisha badala ya Yahudha kwa dhal wakabadilisha ikawa ni dal, wakasema Yahuda. Sasa hawa waliokuja baada huu mtoto ambaye anaitwa Yahudi, hiki kizazi chake kikanasibishwa na huyu huyu mtoto mkubwa wa Yakubu ambaye anaitwa Yahudha, ndio nao wakaitwa Yahudi kulingana na huyu mtoto. Kwa hivyo hizo ndizo kauli ambazo zimekuja katika kwa ulama kuhusu hawa Mayahudi. Ama kisheria sasa, tukirudi kisheria, wanasema alyahud hum atba'u Musa alayhi salam, yani Mayahudi twajua kuwa ni wafuasi wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Hii sasa ni kisheria. Kama tunavyojua An-Nasara ni wafuasi wa Isa, Al-Yahudi ni wafuasi wa Musa, na sisi nasi tu wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi, hivyo ndivyo walivyosema ulama kuhusu neno al-Yahudi. Jazakumullah.
Nafikiri tumeyasikia maneno hayo ya kwa nini hawa wameitwa Mayahudi. Ametaja hayo maneno ya wanavyuoni. Ni kweli ni maneno ya wanavyuoni hayo, wamesema hivyo. Lililo na nguvu zaidi katika hayo maneno ambayo yametajwa Ni lile neno ambalo amelitaja yeye ustadhi, ambalo limetokana na lugha ya Kiarabu. Wale wafuasi wa Musa na watu wake walipomwambia Mwenyezi Mungu, inna hudna ilaika, inna hudna ilaika, katika lugha ya Kiarabu hada yahudu haudan, maana yake hada amerudi, yahudu yuarudi, haudan kurudi. Kwa hivyo waliitwa Mayahudi baada ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Waliitwa Mayahudi baada ya kutubu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Alipomwambia Mwenyezi Mungu, inna hudna ilaika, sisi tumetubu kwako, au tumerudi kwako, ndio tunawaita Mayahudi mpaka leo, ambapo sisi watu wengine kinyume na hivyo wanalitumia neno Yahudi kumtukana mtu. Wanapomwambia mtu kwenda Myahudi wewe, lakini neno Yahudi si neno la matusi. Wale Mayahudi leo linatumiwa neno lako leo kwa kutusi, kwa sababu vitendo vyao vile ambavyo walitakikana wavifanye sivyo wanavyovifanya, wanakwenda kinyume. Sasa mtu yoyote ambaye huenda kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu ndipo yoitwa Myahudi. Sababu ukiitwa Myahudi leo ni mtu ambaye unakwenda kinyume na mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Lakini neno Hudi halina tusi lolote, halina tatizo lolote, ni lugha ya Kiarabu kabisa nzuri. Ahada, amerudi, Yahudi yuarudi. Sasa wale ambao walirudi kwa Mwenyezi Mungu wakatubia wakaitwa Mayahudi, waliorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waliorudi kwa Mwenyezi Mungu ni Mtume Musa na watu wake. Mtume Musa na watu wake walirudi kwa Allah Jalla Jalalu baada ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno makubwa kabisa yako katika Qur'ani tukisoma, Mtume Musa alayhi salam alitubia kwa Mwenyezi Mungu na wale pamoja na wale wafuasi wake wakaitwa Mayahudi waliorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neno Yahudi si neno la matusi kiasli. Watu tu wanalifanya kwamba ni neno la matusi, akamuita mtu wewe kwenda Myahudi wewe, lakini si neno la matusi. Yahudi ni mtu yoyote ambaye amerudi kwa Mola wake, inaitwa Yahudi. Nafikiri tumeelewana nasema nini. Tumepata faida nzuri kabisa kutoka kwa ustadhi. Kulingana na wakati ambao nauona kidogo kidogo leo, kuna mambo makubwa kabisa mbele ambayo hatuyawezi kuyamaliza. Na nataka niseme neno la mwisho. Neno la mwisho kabisa, wakasema wanavyuoni wetu, hili neno al-Yahud kharaja ala al-umum, limetoka kwa mkusanyo. Wewe ukisema Yahudi watu wanadhani ni kila mtu, lakini wakasema lengo lake ni watu maalum. Lengo lake ni watu maalum. Kwa nini ni watu maalum? Kwa sababu si Wayahudi wote waliosema Uzairu ni Ibnullah. Wachache waliosema Uzairu ni Ibnullah, wengine hawakusema Uzairu ni Ibnullah. Sasa wale waliosema Uzairu ni Ibnullah ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakashifu. Qalat al-yahudu Uzairu ni Ibnullah wa qalat an-nasara al-Masihu Ibnullah. Kwa sababu pia si manasara wote ambao walisema Masihi ni mwana wa Mungu, ni baadhi. Ingawaje tamko limekuja kwa kukusanya, lakini halikusanyi, ni baadhi wa Mayahudi ndio waliosema maneno hayo, lakini wengine hawakusema maneno hayo. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo tulionao, tuna wengine wazushi, wengine si wazushi, wanakwenda njia ya kisawa. Ni kweli au si kweli? Yule ambaye ni mzushi anafanya mambo ya uzushi ni Islamu au si Islamu? Yule ambaye anafanya mambo ya uzushi ni Muislamu au si Muislamu? Ni Muislamu. Yuko sawa? Hayuko sawa. Mbona mnakuoga? Katika Uislamu tuna wengine wazushi, wengine si wazushi. Tena kuna wengine wazushi, yale mambo ya uzushi ndio wayapendayo, ndio wanaoyapenda au kwa humu ulimwenguni.
Muislamu, lakini ajabu namna anavyofanya mambo ya uzushi, utamstaajabia wewe, bali atakuona wewe mpiso wewe usiyefanya mambo haya. Lakini tunamuita Muislamu ilhali ya kwamba anafanya mambo ya uzushi. Pengine yule yule ambaye anafanya mambo ya uzushi akamuita mtu asiyefanya mambo ya uzushi, akamuita Myahudi, akasema ondosha Mayahudi hawa. Ala kulli hal, Mayahudi walisema Uzairu ibn Allah, Uzair mwana wa Mungu. Maneno ya kweli hayo? Hayakuwa maneno ya kweli. Manasara walisema Almasihu ibn Allah. Ni kweli kwamba Masihi ni mwana wa Mungu? Si maneno ya kweli hayo. Wao walisema maneno ya urongo kinyume na vile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Mwenyezi Mungu awalaani watu hao. Kwa nini wanakwenda kinyume na yale ambayo wamefundishwa, wao wanasema mengine. Mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na maneno ambayo amefundishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hayuko sawa. Ndio watu wengine humuita Myahudi, mtu mwingine akamuita wewe Mnasara namna hii, lakini ukweli ni kwamba yuko kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafikiri leo kwenye darasa yangu hii nitakomelea hapa inshallah. Mambo mengine kama yako ambayo tutaihitajia tutaangalia kwenye darasa itakayokuja inshallah. Narudi tena nakumbusha kama tulivyosema, nimebadilisha mimi mpangilio wa darasa zangu hizi. Nilijitolea nikasema nitafanya Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa wengine hawakuipenda hiyo. Wanasema kwa nini kisha kajitaabisha namna hiyo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ya nini hiyo? Pia naipata hiyo. Sikuipenda. Afadhali mtu afe katika kazi ya Mwenyezi Mungu kuliko kufa barabarani. Kama mimi nitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka nije nianguke, watu waniokote, ni hiyo ni nzuri au si nzuri? Ni nzuri, nitakuwa nimeanguka kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa hii ndiyo sababu ya kuwa mimi ondoka ulimwenguni, itakuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo darsa zetu za hapa insha Allah Taala zinarudi kama mwaka jana, Jumapili na Jumanne. Na Jumapili hii nishazungumza na imamu, kuliko tayari kushapangwa darasa, na hata Jumapili hii yule aliyokuwa amepanga darasa yake aikamilishe, mimi nitakuja ile Ijumaa nyingine. Kwa hivyo nikiondoka hapa leo insha Allah Taala mpaka Jumanne. Leo Juma ngapi? Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio nitakuja hapa inshallah. Sijui itakuwa tarehe ngapi hiyo na zitakuwa zimebakia siku ngapi. Tuendelee Jumanne, Jumapili, Jumanne, Jumapili, tukamilishe mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani inshallah. Usisahau tu ya kwamba pia mimi ni mmoja wa makhatibu wa juu ya membari hii ya swala za Ijumaa. Ijumaa hii inayokuja sio yangu, lakini ile inayokuja ni yangu mimi. Ni yangu mimi. Hii inayokuja si yangu mimi, au ni kesho, sio kesho, lakini ile baada ya kesho itakuwa ni yangu mimi, itakuweko juu ya membari hii insha Allah Taala, na maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu yale maneno makubwa makubwa. Juma ile iliyopita nilizungumzia masala ya ilikuwa masala nini vile, mbona nataka kusahau ati nilizungumzia masala ya mwanadamu akiwa katika usingizi amejipeleka katika kifo, amejipeleka katika kifo. Nikazungumzia masala hayo inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Nani mwenye swali? Naam, sema. Hakuna programu ya msikiti mwingine. Nilikuwa msikiti wangu mimi nimejitolea huu, nikiondoka hapa Nikitaka kuongeza darasa, na huenda nikaongeza darasa moja peke yake, msikiti wa Luta baada ya asri kadhalika, msikiti wa Luta. Msikiti wa Luta unajua uko wapi? Pakistan. Naam. Kule mwaka jana nilikuwako kila Alhamisi, naweza kurudi hiyo hiyo Alhamisi insha Allah taala, ambayo ndio leo hii na ikamilisha hapa, labda itakuwako huko insha Allah. Kwa hivyo huenda ikawa hivyo insha Allah, namna hiyo. Tumeelewana? Naam. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.